Dada yetu Tarik huwa hana mambo mengi. Amesema tu wardrobe, sportswear.
Wajua nimemuona kwa ladha, nikamuuliza anaenda kuzikwa wapi, manake vile alivyovalia
Leo niko kwa touchline.
Three piece.
namna gani?
Three piece.
Asanteni kwa compliment watu wangu wa Showdown.
Ama ameenda harusi wapi on a Monday?
Niko touchline ya mpira.
You see Kwalanda, you make us look bad. Wajua msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji atashangaa na jamaa huwa walipwi, waweza wakanunua tai. Anyway, hii energy ni kwa hisani ya Steam.
Panda, steam.
Wale, panda panda.
Steam.
We, karada karada. Tutakuwa tunaangazia kakinywaji chetu. Wajua for some of us who don't do alcohol.
Hiyo unajua pale mtaani ya Mope unaambiwa steam limpweza.
Limpweza kwa maana ya inalipua na hii hakikisha kwa danda apitishi chupa mbili.
Yeah. Inalipua energy on top.
Manake kama alivyo analipua na hajaonja.
Hajapiga.
I'm going to be very busy.
Kwanza piga hii steam recharge.
Recharge.
Iria.
Yako ni recharge.
Yangu ni recharge eh?
Yangu ni original.
Eh.
Original.
Papa Rocho.
Arosho.
Yangu ni power.
Ah,
No, Arocho is a good nilikuwa nafikiri alianza tu kunywa.
Nakuwa na power. Nakuwa na power.
Tunakaribisha kwenye 90 plus kuanzia sasa mpaka saa 6 za usiku kwa hisani ya Steam inapanda energy drink studioni.
Yes.
Naitwa Hassan Mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Niite Katela Macy.
Tony Kwalanda kijana ya Morocco.
Lakini Arocho nafikiri ni kazi kwanza. Wewe utafanya kipindi kweli? Maanake kila nikija kwa Arocho.
Wajua sisi kama wanashabana lazima tu power up.
Hey, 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 hey.
Kwa hiyo Arocho tayari ameanza weekend yake na ndivyo mlivyo power up na mkawashika mafande
Eh.
Hapo sasa.
Ndio maana pia mimi nakwambia Mope, sisi kama Gor Mahia tuna recharge. Tulifanywa ile kitu 1 2 3 4. Ah, we have to recharge.
I'm told you came for one reason. Na wewe kama mwana
Chelsea leo niko kwa touchline. Na ningependa kuwapasha wenzangu kutoka Arsenal. Niko na moto. Nilikutana na rafiki yangu pale car wash fulani pale karibu na Big Fish iko pale Thika Road.
Ndio.
Akasema Tony, mlifanya kazi nzuri sana. Vile Arocho ameniambia hapa hivi kwamba mlifanya kazi nzuri sana kuwashika hawa watu ambao wanapenda kelele. Ndio sababu leo mimi ni original Chelsea fan.
Mpaka umechukua chupa ya blue.
Steam panda.
Yenyewe ni tamu.
Steam panda panda.
Hey.
Lakini vijana tufanye kazi kwanza.
Si tunafanya.
Manake
Ya kidogo kidogo Tony.
umenikumbusha high school. Cheering squad eh?
Yes.
Tony ni mlio anaweza itisha mkate.
Hata
Oi, oi.
Na energy
Nyaringita amenile. We Nyaringita leta mkate.
na glasi.
Ndero mkate.
Tutakuwa tunaangazia haya tukipata kakinywaji. Yani leo show inakwenda nywe. Lakini mambo ni mengi sana. Awamu ya kwanza ni chambua game, na katika huku kuchambua game kwa Landa, wanahusikaje wasikilizaji na watazamaji kwenye mitandao?
Kweli. Yes. Kwenye mitandao tayari hata mimi nimelogin kwenye TV47 YouTube, utapata pale tuko live tayari. Na pia section ya chats pia iko live. Okusimba atakuwa anatuwekea vitu zote wale comments zako zikifika. Pia kwenye Facebook TV47 Kenya, TV47 Digital iko live pale pia unaweza changia, uweke comments zako pale. Najua pia kuna swali ambayo tutaweza kuweza tayarisha kuulizia, uweza changia na yes.
Ile prediction watu watoe ubashiri wa Mashemeji Derby.
Itakuwa inafika pia of course kwenye X, kwenye Instagram, TikTok, yote iko wazi kwa manufaa yako.
Na msikilizaji, changamka ukurasa wa FB uliothibitishwa Radio 47 kama ulivyosikia, tunafuatilia pia mbashara kipindi hiki cha leo. Arocho, tuanzie sasa hapa chini tukipanda juu.
Ndio.
Vijana wetu wa under 17 Junior Stars. Tuanze mwanzo kwa kuipa familia ya Sammy Omollo Pamzo
Ya Pamzo, kweli kweli kweli.
Pamzo
rambi rambi, kampoteza mkewe.
Ndio.
Tupo
pole sana.
Naam.
pamoja naye, sio?
Naam.
Kipindi hiki kigumu cha msiba.
Kweli. Mimi kwanza nachukua fursa hii kumpa pole rafiki yangu Sammy Omollo. Manake mkewe pia alikuwa rafiki yangu. Alikuwa mchezaji hapo awali na alikuwa mtu mchangamfu sana. Lakini chini ya miezi minne mitano hivi Pamzo amekuwa akinieleza kwamba mkewe amekuwa akiugua, na hii leo asubuhi aliweza kunijuza kwamba tumempoteza mkewe, na basi familia nzima ya Omollo wakiwa pamoja na Nyanges ambaye ni ndugu yake ambaye yuko nje ya nchi, na wanawe, mwanawe wa kike na mwanawe wa kiume Tunawapa pole kwa
Naam.
Pole sana.
kupoteza mama mzazi.
Tunaweza tukakimya labda sekunde 5.
Ndio.
Ya, hizi ni za studio ni 5. Lakini huko viwanjani itakuwa ni dakika 1, sio?
Moja, ndio.
Kweli.
Maviatu Manjum. Tuko pamoja naye gentleman. Na jana tukizungumza naye unakumbuka garini Arocho baada ya kipindi.
Ndio.
Sasa tuanzie hapo hapa Arocho, under 17. Vijana wetu kule Ethiopia tulipigwa nusu finali na vijana kutoka Tanzania.
Naam.
Sasa tunacheza kesho saa 6 na Ethiopia ambayo ilitupiga hatua ya makundi.
Ndio.
Tunahitaji ushindi wote ule twende AFCON under 17.
Naam.
Hivi Okidi, tutamsikiliza Okidi amezungumza, lakini wewe unazungumziaje hivi vijana tangu ameanza ya mashindano? Tulianza na sare unakumbuka, dhidi ya Somalia, alafu tukawapiga Sudan Kusini, Ethiopia ikatulima, tukacheza na Rwanda.
Ndio. Sudan Kusini, ndio. Naam.
Vijana unazungumziaje
Mimi kwa mtizamo wangu, kwanza kongole kwa vijana walivyocheza mpaka hapa.
kufika nusu finali?
Na pili, nimekuwa na shida na vile kikosi hichi kiliweza kuwekwa pamoja. Kwanza tulikaa kwa muda mfupi sana. Ukiangalia kitu kama Tanzania, wana ligi ambayo ni msimu mzima ambayo inapatia hawa vijana nafasi ya kuweza kuelewana. Mwangalie Mganda, juzi katika michuano ya ulimwengu katika vijana wasiozidi wa miaka 20 uliona kwamba Mganda alitamba sana. Na hii inaonekana kwa sababu pia wao wana ligi. Kwa upande wa timu ya Kenya na isuta,
Na Uganda unaozungumzia ndo mabingwa wa CECAFA.
ndio.
Naam.
Nataka kuisuta sana shirikisho. Jamani, isiwe ni event. Timu hii iliwekwa pamoja sijui chini ya wiki 2 ama 3.
Mimi niliona kama wiki na ikasafiri.
Ndio.
Kwa time kidogo sana.
So kitu inafaa tufanye, shirikisho inafaa ianze ligi ya vijana wachanga. Ndio maana wakati tukiwa na michuano kama hii hakuna kuharakisha. Wewe angalia vile Mtanzania alivyotutafuna. Chini ya dakika 17 Mtanzania alikuwa ametupiga mabao mawili. Mimi ilinigusa sana na bado na imani. Yote 9 10 na imani kwamba tutamfunga Mwabeshi licha ya kwamba alitufunga katika mechi ya makundi, na tutakuwa timu ya 3 kufuzu kucheza AFCON ya vijana mwakani.
Kwa hiyo tuna imani na matarajio makubwa kwamba tutafanya vizuri na tuitumie, maanake ni fainali ile. Katela ni fainali kwa sababu gani? Hawa tayari walitupiga hatua ya makundi, tayari tumejifunza.
Yeah.
Wasiwasi wangu ni kwamba huenda mashabiki wa Ethiopia wakajitokeza kwa wingi kesho kuisukuma timu yao wakijua ni nafasi ya kufuzu AFCON, na haswa vijana wetu, unazungumzia under 17, huenda ikawaathiri kama mashabiki watajitokeza wengi wa Ethiopia.
Yeah. Yeah, sure. Unajua kitu cha kwanza hii team hawajakuwa wamekaa pamoja sana. So sinking in hakuna. Ile kuelewana sinking in imekosa. Ile kuna wachezaji watatu walitolewa wakiwa Ethiopia, wengine wakaletwa. Kumekuwa na, wacha niseme kitu kama politics kwa hiyo timu. And the fact that Ethiopia ilitupiga, kwa hivyo wanajua game yetu ambayo wanaweza katuwai nayo. So I believe coach kidogo kesho technically aweze kuchangamka ili tuweze kupiga Ethiopia, tuweze kuwai. But now vile na support vile Arocho anasema at least there should be a league. At least there should be a league ya vijana under 17. Wacha nikupatie mfano. Ungeangalia kitambo Mathare United, Maisa, kulikuwa na ligi under 16, under 14. Manake kitambo Mathare ilikuwa inatamba sana because kulikuwa na hizi leagues.
Youth team na youth team.
Yes, youth teams, yeah. So ulikuwa unapata before uingie kwa hii team watu wamecheza pamoja, wamejuana kwa sana. But I believe Harambee Stars, we wish them all the best. Na coach pia maybe kwa mistakes ambazo tulifanya facing Ethiopia, maybe kesho ataweza
Na hivyo that one.
ataweza kurekebisha.
Na leo pole ni kwa sababu ya hiki kinywaji cha Steam. Nilisahau kukuambia kwamba you are looking good as always.
Ah, thank you.
Looking good as always. These two guys, they can't see, the two blind men. Nafasi gani unawapa under 17 kwa Landa?
Mi under 17 kuna mkataba wakati nilipokuwa kule Rabat Morocco, haswa pale complex ya Mohamed wa sita, mfalme wao, kuna mkataba niliambiwa kwamba FKF pamoja na Royal Moroccan Federation wamesahihisha ama wameandikisha kandarasi ama mkataba baina ya Kenya na Morocco ili waweze kupata kusaidiana, just work
Naam.
Exchange program.
together. Exactly. Na ilikuwa inasema kwamba sana sana the age structures under 17, under 20, zile za vijana barobaro chipukizi inaendelea. Sasa mimi nashangaa Venye mnasema kwamba kulikuwa na muda mfupi kabla ya kufanya mazoezi hayo. Huu mkataba uliandikwa mapema mwaka huu kama sijakosea.
Naam.
Kwa hivyo tayari hawa vijana wa 17
Nafikiri mwanzo mwanzo baada ya uchaguzi tu, sio?
kabisa. Kwa hivyo FKF had all the chances to take the team there. Na nakwambia kwamba Morocco hata wangelipia wachezaji wetu kwenda kukaa kule kufanya mazoezi. Vile mnaona Harambee Stars huitwa kule wakaenda kupeleka kule kufanya mazoezi. Kwa hivyo sijui ni kwa nini hawakwenda kufanya mazoezi na timu za Morocco, na mnaona vile Morocco juzi wameshinda kombe la dunia.
Kwa hiyo William Muluya na Peter Okidi tunawatakia kila laheri hapo kesho dhidi ya Ethiopia. Msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji wa TV47, usisahau kwamba mzee mzima kwa Landa YouTube tupo live tayari, na vile vile ukurasa wa FB wa Radio 47 tupo live, na tutakupa nafasi ya kuchangia na kuzungumza nasi.
Yes. Live kabisa.
Huwa napenda kuitumia hii kamera ndio nijue nini kinafanyika, lakini nimeona kwa Landa amekalia karibu na friji. Iko wapi?
Ndio ile pale.
Katela ameiweka mgongoni.
Sawa Katela. We are safe.
Yeah.
Arocho, ndo twende masuala ya nje, tungali hapa nyumbani.
Ndio.
Ulikuwa uwanjani Kasarani jana.
Ndio.
Hawa vijana Naiboi, shida iko wapi? Mechi mbili mfululizo wamepigwa Confederation Group B.
Naiboi, nadhani shida ni ukiona Nairobi United wanapocheza wakati Nicholas Muyoti yuko kwenye bench na wakati wanacheza Salim Ali akiwa kwenye bench, they are two different teams.
What are you saying?
Naona kwamba hii jambo ndio hapo sasa, ndio hapo.
What are you saying? Kwani ni timu mbili tofauti, Arocho?
Naona kwamba jambo kwamba Muyoti hawezi kuwa kwenye bench katika Federation mechi inaiathiri sana timu ile.
Confederation.
Manake wamemzoea sana Muyoti. Unajua kocha unajua ni kama mlezi.
Kwenye ligi, mazoezi.
Ni mtu ambaye unamzoea kama baba, wakati anaposema jambo unajua kwamba kocha akisema hii inaenda hivi. Lakini naona kidogo wakati wanapocheza chini ya uongozi wake Salim Ali, kidogo kuna ulegevu fulani, kuna unyonge fulani.
Hivi wakicheza mechi ya ligi Muyoti akiwa kwenye bench, Salim yeye yuko wapi?
Ndio.
Yuko kwenye juu.
Salim hayuko kwenye, amekaa juu. Kwa mfano nimeenda mechi ya Nairobi United na Bidco. Kando na kwamba Nairobi walipoteza mechi ile dhidi ya Bidco kule Murang'a, nilifurahia sana vile Nairobi United walivyocheza. Nikashuhudia mechi nyingine ya Nairobi United dhidi ya Sofapaka. Sofapaka wakiwafunga, lakini bado nilikuwa naona wanacheza vizuri sana. Lakini ukiangalia, nilikuwa mechi jana, sikuiona ile Nairobi United ambayo naifahamu. Kwa mtizamo wangu, ningependa kuomba shirikisho na wale wahusika waharakishe Muyoti apate leseni yake ya CAF A, ili wakati mwingine, manake msimu huu utakuwa ni vigumu, wakati mwingine anapata nafasi ya kukaa na timu yake. Manake mimi naona ni kama Nairobi United wana makocha wawili.
Na unaambiwa wapishi wakiwa wengi mchuzi unakuwa ni mambo tofauti. Dakika 20 baada ya saa 4, ikianza saa 4:30 tutaanza kupokea simu, lakini kabla ya kupokea simu ilifaa nije kwako Katela, lakini nimekuona unapiga kinywaji chako.
Nimerecharge maana najua swali ambayo unaleta.
Si lakini Katela tuna vinywaji.
Chesa, chesa, chesa. Chesa.
Mnaniharibia.
Lakini Katela, you
Chesa.
Yes.
knew very well kwamba after Rocha I'll be coming to you.
Yes.
Na wewe unafungua.
Hiyo ana recharge.
I'm recharging.
Ana recharge.
Na I'm recharging na steam. I need to give you a good answer.
Naiboi, they need this team.
Actually power kama ya Rocho. Power.
Hali si hali.
Power.
Hali halali mbaya mbovu.
Manake ukiangalia Maniema imeenda na Wydad Casablanca. Sasa sisi Naiboi na Azam hakuna ushindi hata mmoja.
Tumekuwa rika moja.
Kidogo blanda.
Blanda.
Kitu ambacho Arosha amesema, honestly speaking, itakuwa ni kweli, but I don't understand pia kwa nini saa zingine mambo za licensing zina chelewa chelewa.
Kwa sababu unazua mjadala muhimu sana, sio tu Naiboi. Tumeona hata timu za taifa. Alikuwa ni Salim Babu wa Rocho. Unakuta hangekuwa kwenye technical bench.
Yeah.
Haya masuala ya leseni.
Yeah, licenses.
Hata kuna wakati Samuel Omollo Pamzo
Zinachelewa sana.
Samuel Omollo Pamzo
Yeah.
ilibidi Gor Mahia wa mwazime.
alienda akajiunga nao, na wakati huo alikuwa anaifunza Posta. Lakini kwenye international,
I don't understand kwa nini zinachelewa tena sana sana, ama unataka kusema nini kwa Landa?
Mimi nitakusema kitu nilikuwa nasema, najaribu kuongea mpaka na Kimoroko.
na uzungumze kwa Kiswahili si kwa Kiluya.
Sababu kando naendelea kusisitiza kwamba kuna hii mkataba kati ya Kenya na Morocco. Pia inagusia mambo ya makocha.
Kochi
Coaches, yeah.
They can get their licenses easily through working with Morocco. Sababu Morocco kule ndo mafunzo mengi yanafanya kule. Kule Morocco ndo kuna ile ofisi ya FIFA barani Afrika ya mara ya kwanza inafanyika kule. Mbona CAF ziko kule. Mbona FKF haijahakikisha kwamba hii coaching makaf A D D nini tusuluhishe, tusikuwe na hizi shida za kwamba kocha huku na mwingine kocha huku. Lakini pia kwa Sanik Mavindi mwelekezi wetu amesema kwamba dada yetu hapa Katela anakunywa recharge ili atukunywe.
Na hiyo ni kauli ya Kwalanda.
Ya Kwalanda.
Mavindi ni mcha Mungu. Hawezi aka overthink. Kwa hivyo huyu anawakunywa watazamaji. Mimi nimejiotoa. Haya, sasa ndo hali ilivyo. Tumalizie hapa nyumbani na mechi ya Shabana walipata ushindi.
Asante. Asante.
Walipata ushindi wa bao 1 dhidi ya Polisi, lakini hata kabla ya kuizungumzia SG anaambiwa alikuwa na kauli nzito sana kwa Landa.
Yes.
Steven Kiama, kama tunaweza tukampata alafu ndo tuje tu tuchambue hiyo mechi ya
Yes. Mavindi.
Huyo
Tuchambue
Shabana.
CSG wetu, huyo ni organizing secretary wa Shabana.
I say.
CSG.
Haya, tumpate basi.
Hata hakuna wakati Harambee Stars ama Federation imeongeza kwamba ati kuna Kasarani, tukicheza Kasarani, tukicheza Nyayo Stadium, ati sasa tuweke kiwanja VVIP 3000, then 2500, then 500. That is hii watu, wacha niwaambie ukweli wa Mungu. Federation kama ioni vizuri, I want to request our president Hussein Mohamed, McDonald Mariga and all NEC members. This is mchezo, hii ni mchezo inafanywa. Ingilieni hii vitu tafadhalini, ingilia hii mambo. Even the president wakati walikuwa wanacheza, wakati Harambee Stars ilikuwa inacheza, hakuna wakati federation imeongeza pesa. Ilikuwa inalipwa 200, inalipwa 500. How come sasa pale kwa nini hata hakuna perimeter, hakuna hata jukwaa. How can you pay 3000 ama 2500 the whole day ni jua? Hawana hata jukwaa. Sasa hii inamaanisha nini? Ukiingia hata Gusii Stadium, sisi hatujai kulipisha 3000 ama 2500. We are always paying 200, 500 and 1000.
Arocho, ongea na mjomba wako.
Game on.
Hataki kuingilia masuala ya nyumba yako.
Unajua kabla kumjibu, game on.
Manake you need it. Jamani, hizi nguvu unatuona nazo.
Hey,
Umesema yako ni Recharge.
Richard. I am Richard.
Kwa Landa?
Unajua
Hii yangu inakaa giza giza, hii naogopa hii.
original.
Game on
Original.
Game on.
na Steam Energy Drink.
Hii inaweza washa moto ya giza.
Ukiangalia hapa ndio niandae sauti nyororo niweze kujibu swali lako. Lazima nifanye angoa.
Power, power.
Game on.
Na ipo madukani. Usitungoje hapa nje ukatupiga ngeta. Naam.
Katela.
Yes.
Nikirejelea swali lako, mimi
It is smooth.
Yes. Mm.
napishana na katibu wangu
Kiama.
mtendaji, katibu mtendaji Kiama. Anaongea kuhusu polisi kuongeza ada ya kuingia uwanjani. Jamani, tumeona kote ulimwenguni mechi zote bei si sawa.
Naam.
Mechi ya polisi na Shabana ni mechi kubwa, manake moja ni bingwa mtetezi, mwingine ni bingwa mtarajiwa, lazima bei ikaenda juu. Ushaona bwana?
Naam.
Mimi nimeenda mechi ya Leipzig, na narudia tena, Leipzig na Bayern Munich. Uwanja wa Leipzig unabeba mashabiki 27,000. Uwanja wa Bayern unabeba mashabiki 70,000 na. Sasa wakati Bayern wanapocheza na Leipzig pale Leipzig, ada huwa inawekwa juu kwa crowd control. Ushaona bwana? Na hii is top football, you have to pay top dollar.
Yeah.
Yote 9 10 ni kwamba Shabana walipata ushindi, mashabiki wa kwenda wengi mechi ya polisi, lakini alama zetu 3.
Alama tatu msikilizaji. Kwa hiyo kwa kifupi anachokisema Rocho ni kwamba tiketi ya Gor Mahia na Ingwe, tuseme Mashemeji Derby itakavyokuwa Jumapili, ama tiketi ya Ingwe na Shabana haiwezi kuwa sawa na hata kombe la dunia. Unakumbuka Rocho, baadhi ya mechi ilikuwa vigumu sana.
Yes, tofauti kabisa.
Tukiwa Qatar kwa mfano, mechi Ubelgiji wakiingia uwanjani ama Hispania.
Tofauti kabisa. Ndio, inakuwa bei yake tofauti.
Hata lakini kwa Landa utaka kutetea mashabiki, unaona they are being fleeced.
It is, unajua Rucho anasema kwamba it's supposed to be there for crowd control. Sasa fine. Umechelewa kuambia watu inafaa walipe 3,000 for one week, unawaambia karibu mechi ikikaribia. Alafu nasema ni crowd control. Wale mashabiki wakuja pale kwenye gate wamejaa furifuri, kisha umewaambia ni 3,000, hawana hiyo pesa 3,000, waendelee kujaa pale.
Crowd control gani unafanya pale?
No, ilisemwa mapema.
Hapana, hakuna mambo kama hiyo. Mashabiki watafika pale kwa stadium wakwe frustrated, waseme kwamba muongeza bei, sisi tumekuja na 200, mnatuambia ni 800. Vurugu ianza kutoka pale.
Lakini mwisho wa siku unaweza ukasema labda polisi iliona ni wakati wa kuvuna.
There is no matter about crowd control, about pricing. There is no relationship.
Unajua mashabiki wa Ingwe, Gor na Shabana wanakuwa wengi, na umeona Shabana wamekuwa wakikusanya sio chini ya milioni,
Sio chini ya milioni sisi.
Kweli
lakini mwishowe hawakuja mashabiki kama walivyotarajia. Sio labda pia ni mbinu ya polisi, hawakutaka mashabiki wa Shabana waje na bado walipoteza.
walipigwa
Ndio hali ilivyo. Na tunamalizia hapa nyumbani kabla ya kukuhusisha msikilizaji kwenye arafa na vile vile mitandao.
ni mingi kabisa.
Tunakwenda Heriano Kona. Manake EPL wao wamechambua EPL. Manake unajua lile jeshi la Heriano
Naambiwa kuna break ukiendelea.
kuna mzee mzima anaitwa Atwoli na wengine wengi.
Ukimalizia. Yes.
Nafikiri tungemalizana nao alafu tuchukue break wakimalizia, sio ama haiko
Nasikia ni ndefu sana, haiko tayari kwa sasa. Wanatuomba tuchukue break. Alafu Mavindi unasema nini?
Basi me I'll sip my drink as we take. Manake Mavindi is confusing us.
Mavindi, what are you saying?
Game on!
Game on.
Game on!
Anachukua break.
Haya, chukua mapumziko basi, sisi tunakunywa mambo yetu.
Game on!
Na hata usirudi.
Yes.
Game on!
Panda, steam, panda, panda.